Tunduma
Huku ikoje?
kwa Tunduma 1000.
Hii ni mizigo hii tajiri.
Kituo 500.
Mahindi. Unaruhusiwa kuchanganya mahindi na abiria, ni kubeba mizigo na abiria kwenye gari yako.
Wewe dereva,
Unaruhusiwa kufanya hivi. Hebu fungua kwanza.
Tunawapa wote elimu kwa pamoja.
Eti dereva au konda. Unaruhusiwa kufanya hicho unachokifanya, kubeba mizigo na abiria.
Hamna.
wewe unajua kabisa kwamba ni kosa.
Kwa nini unajua kama ni makosa?
Sema ni bahati mbaya tu kwamba vimechukuliwa hapa hapa kwamba
Ah, wewe ongea tu.
Imechukuliwa hapa hapa.
tumevichukulia hapa hapa ila haturuhusiwi. Samahani kwa hilo.
Inaenda mpaka wapi hii mizigo?
Inashukia Nseketu hapo.
Aha. Sasa kwa kuwa unafahamu kwamba ni kosa, kwa nini umefanya huku ukiwa unajua? Yule tunaweza tusimshutumu sana kwa sababu yule hana elimu ya kusafirisha abiria. Ila wewe naamini una elimu ya kusafirisha abiria, si ndio eh?
Ah. Ndio, ndio.
Sasa kama una elimu ya kusafirisha abiria na unajua hili ni kosa, lakini umefanya, mwisho wa siku unajua kabisa kwamba kuchanganya abiria na mizigo kama hivi ulivyopakia ni makosa. Hebu tuambie wewe sasa, tukufanye nini?
Ni bahati mbaya, mnaweza mkanisamehe kwa sababu kama mlivyoiona hali ya abiria haipo. Abiria hawapo, nilivyoiona mizigo nikaona labda inaweza ikanisaidia nikichukua mizigo hii kwa sababu haiendi mbali.
Ni mara ngapi unafanya hivi?
Yaani ndio leo sijawahi hata ukiuliza wenzetu hao wapiga debe wa hapa, sijawahi pakia mizigo kwenye gari yangu mimi.
Sasa ndani humu kuna abiria na hii mizigo.
Ndiyo.
Je, kikitokea cha kutokea hapa utasema kwamba ni bahati mbaya?
Na hapo nimechukua kwa sababu inafikia ni jirani sana. Ila mizigo sibebagi, ni leo tu.
Hii ajali inapotokea inakupa taarifa kwamba hapa ni karibu, hapa ni jirani.
Hapana.
Mimi nadhani dereva umekiri kosa, sawa?
Ndiyo. Sawa.
Sisi hapa tunakumbushana, ndio maana tumekuuliza tukijua kabisa wewe unaelewa utaratibu. Kwa sababu unajua utaratibu, tunakumbushana kwamba hili, kwa sababu wewe leo tunakukemea wala tukufundishi kwamba ulichokifanya ni kosa kisheria.
Ndiyo. Sawa.
Kwa sababu ni kosa kisheria, nini kifanyike?
Sawa.
Sisi hapa leo tunakukumbusha kwamba ni kosa kupakia abiria na mizigo. Umeelewa? Kwa sababu kuna madhara yanaweza kujitokeza. Unaweza kupata ajali, hiyo mizigo ikafanyaje? Ikaleta madhara kwa binadamu. Kwa hiyo wewe kama dereva, sisi kama mabalozi usalama barabarani siku ya leo tunakukumbusha kwamba ni kosa kisheria na usirudie tena. Na endapo utarudia, basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yako. Nadhani tumeelewana. Asante sana.
Kwa mimi nataka nimalizie. Dereva, kondakta yuko wapi? Kameenda kuchukua abiria kule. Lakini wewe ndo kama alivyoongea kiongozi hapa, balozi mwenzangu Bwana Haji, amesema wewe ndio umebeba majukumu makubwa na wewe ndio uliyokabidhiwa gari kama dereva. Na wewe sheria za LATRA unazifahamu, maana mmeelekezwa taratibu. Maana unavyopewa hizi ruti unakuwa umeshaelekezwa miongozo, sio? Lakini ukiangalia pale zile nauli ndo zinazochajiwa kweli? Ukiangalia pale unaona umeweka shortcut, lakini ungeweza kuandika hapo kwa usahihi. Sidhani kama haya maandishi yangeweza eti kwamba yakashindwa kutosha pale. Na hizo nauli ulizoandika pale kwa maelekezo ya LATRA, kwa maelekezo ya LATRA, yani kwa maelekezo ya LATRA pamoja na leseni leseni aliyokupa mtu wa LATRA, yani manager wa LATRA.
Labda ni kidogo, ngoja tumalize. Eti bwana nyie na wewe mnatoza shilingi ngapi kutoka hapa mpaka Mlowo?
Na mpaka Mlowo ni 700.
Una uhakika?
Ndio ndo tunazochukua.
Nimezungumza na abiria wako aliyoshuka hapa, anasema umemtoza shilingi 1000.
Mimi nimeanzia ndo kwa ndo naamka saa hizi, mimi sijaendepa Mlowo. Ndo tunazochukua 700 700 kila kituo.
Lakini sheria zinakutaka hapo uandike bei halali. Mbona hata kwenye mlango wako hamna bei halali ambayo iko kwa mujibu wa sheria?
Sema hiyo ilikuja kuleta changamoto kwa sababu na bei za mafuta kipindi cha nyuma. Unaona? Ndo
Kwa nini sasa usirekebishe ili kuweka kutoa mkanganyiko?
tarekebisha brother.
Sasa yeye anaruhusiwa kurekebisha pale?
Naam?
Wewe unaruhusiwa kurekebisha nauli pale?
Yaani kujipangia nauli.
Yaani kuandika nauli halali.
Hapana.
Wewe unaruhusiwa?
Maana hajaandika nauli halali, hii sio
Sio nauli ya LATRA.
Sio nauli ya lala.
Na uruhusiwi kuandika nani kurekebisha nauli pale, na maana tayari umeshakiuka.
Hivi jamaa LATRA amefika?
sijui huyo jamaa lata katu.
Mnafanya makosa mengi.
Narudia tena, naongea na wewe dereva, Wewe ndo umekabidhiwa chombo, sio kondakta. Hata tatizo likitokea hapa, wewe ndo unakamatwa, sio kondakta. Kondakta atakuacha hapa, ataondoka. Saa nyingine ataenda kutafuta gari nyingine. Lakini wewe ndo utakafanya nini? Utakayepata shida yoyote itakayokuwa ipo kwa wakati huo. Kwa hiyo tunazungumza haya kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kukumbushana. Humu tayari kwenye gari kuna mtu amelipa nauli 3000 kutoka Tunduma, kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Kuna watu wengine umewachaji nauli 2000 kutoka Tunduma kwenda Mlowo, kitu ambacho sio sahihi. Hili jambo unaona liko sawa kwako wewe na unajua kabisa nauli halali, unahisi liko sawa? Kwa hiyo tujitahidi sana kuwaheshimu abiria wetu, kwa sababu hawa ndio waajiri wetu. Bila hawa wewe huwezi kuwa barabarani. Yaani huwezi kuwa barabarani bila hawa watu uliowabeba. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo ndio maana narudia tena, jifunzeni kujisemea. Askari mnapowakuta barabarani msiwaogope, ndio wenye jukumu la kutulinda sisi. Yaani hawako barabarani pale kama wanajifurahisha, wameshapangiwa kabisa, nenda barabarani kasimamie haki za watu. Sawa? Tumeelewana dereva? Umeelewa? Kwa hiyo msirudie hilo jambo kutoza nauli ambayo haihusiki. Wangapi mmetoza nauli zaidi ya nauli halali? Mliotoka Tunduma
Wote 2,200 wote.
wote 2000 2000. Unasikia dereva? Umechaji nauli
Na kitu kingine asilimia kubwa pale stendi, manake kila gari, manake hiyo wana msimamo mmoja, tuseme dereva. Sasa sijui na hiyo inatakiwa mlipeke kwa upande nini wa dereva, so sisi abiria.
Yaani likoje? Tuanze anza vizuri. Hebu anza vizuri. Samahani, anza ulikuwa uchechiwe.
Ni hivi asilimia kubwa pale stendi tuseme wameweka msimamo kwamba kuanzia Tunduma hadi Mlowo shilingi 2000 nauli. Na wakati huo ukiangalia gari zingine wameandika 1500. Ukisema na 1500 wanagoma, wanakataa. Kwa maana hiyo inatakiwa nyie na hii nani inatakiwa mwapelekee madereva moja kwa moja kwamba nauli inatakiwa mwape kiasi kwamba ni shilingi kadhaa, ili na sisi tusisumbuke sisi abiria.